Ninajua kuyaanzia maisha kwenye sifuri, Mheshimiwa Mwenyekiti, mpaka kuyafikisha juu. Najua nimeanza biashara kuanzia sifuri mpaka hapa nilipo, ninajua. Nataka niwaeleze ndugu zangu, lazima muwe sehemu ya mafanikio yetu. Nilikuwa sehemu moja, sitaki kuitaja jina, wananiambia ndugu zangu wale kwamba watoto wetu hawana choo na ni shule ya msingi, wanajisaidia porini. Pale kwenye kile kijiji kuna wazazi, kwenye kile kijiji kuna wafanyabiashara, kwenye kile kijiji kuna bodaboda, kwenye hicho kijiji kuna vijana. Nikawauliza, jamani, ni serikali gani inaweza kufanya kila kitu? Hata Wamarekani hawafanyi hivyo na utajiri wao. Ni lazima sisi wananchi tushiriki kwenye maendeleo yetu. Nikamwambia hivi, hatuwezi kuchimba shimo? Wakasema tunaweza. Hatuwezi kufyatua matofali? Wakasema tunaweza. Hatuwezi kuyachoma? Wakasema tunaweza. Nikauliza, hatuna mafundi hapa kijijini? Wakasema mafundi tunao. Sasa kwa nini mnawashuhudia binti zetu waenda kujisaidia vichakani? Waliona aibu, wakainamisha sura zao chini, kwa sababu waligundua uwezo wanao. Ndugu zangu wana Buchosa, nisikilizeni, nitafanya kazi pamoja na nyinyi kuleta maendeleo kwenye jimbo letu. Mimi pamoja na nyinyi tutashirikiana kuletea maendeleo. Nikamwambia mkijenga mpaka kwenye renta, hata mkimwita mbunge wenu anaweza akaezeka. Hamwezi kuketi chini bila kuchukua hatua, maendeleo yakaja. Tutabaki kulalamika, tutabaki kupiga kelele, hakuna maendeleo. Ni lazima tuchukue hatua. Wana Buchosa tuna nguvu, wana Buchosa tuna uwezo, vijana mna nguvu. Tupige hatua, tufanye kazi, tusonge mbele. Mafanikio ya mtu mmoja mmoja yanawezekana, mafanikio ya jimbo yanawezekana, mafanikio ya taifa yanawezekana kama tutachukua hatua. CCM oye! CCM oye! Wangapi wako tayari kushirikiana na mimi kwenye maendeleo? Wangapi wako tayari? Mimi ninakuja kwenu kama kiongozi, lakini nitawahamasisha. Nitachimba mashimo na nyinyi, nitajenga kuta na nyinyi, nitachimba visima na nyinyi, nitateseka na nyinyi, ili tuweze kuleta maendeleo. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, tuna matatizo ya uchumi. Ilani yetu imeelezea yako matatizo ya uchumi. Rafiki yangu Tabasamu ameongea hapa juu ya dagaa zetu kwenda Mwanza. Kwa nini ziende Mwanza? Kwa nini ziwanufaishe watu wa Buchosa? Ndugu zangu, kazi yangu nyingine nitakayoifanya kwenu nikiwa mbunge wenu, kazi nyingine ya pili nitakayoifanya ni kuhakikisha kila mwana Buchosa anajifunza mbinu za kujiongezea kipato. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, inawezekana kabisa kutoka kwenye umaskini mpaka kwenye utajiri, inawezekana, na mbinu zipo na zinajulikana, na tumeandika mpaka vitabu na watu wanavisoma. Ziko kanuni za kutoa kijana wa Buchosa hapo ulipokwenda kwenye hatua nyingine. Zipo kanuni. Kanuni hizi, Mheshimiwa Mwenyekiti, naahidi leo mbele za Mungu, naahidi mbele za watu hawa, nitazunguka jimbo zima kufanya semina kwa vijana wetu ili wazijue mbinu za kuondoka kwenye umaskini. Hili nitalifanya. Ndugu zangu, historia yangu ya maisha inafahamika. Nimezaliwa hapo Bupandwa, leo niko huko niliko, na nimesimama hapa leo ninagombea ubunge. Historia yangu mimi katika hali ya kawaida huwezi kuamini kama mimi nimeshika microphone leo naongea na nyinyi tunagombea ubunge. Nchi yetu ni nzuri, nchi yetu ina fursa nyingi, lakini pengine fursa hatuzioni. Wazazi wangu, lazima wakati mwingine mtu akuonyesha kama hii hapa fursa. Hata mimi nilionyeshwa na mtu fursa, nikaiona na nikafika nilipofika leo. Kazi yangu mimi ni kuwaonyesha mlango wa kutokea, na jambo hili nimelifanya sio Buchosa peke yake, Tanzania nzima. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, ikitokea nikaondoka duniani leo, ninajua watu wataongea nini kuhusu mimi. Unajua watu watasemaje?
Ninajua kabla sijafa watu watasema Shigongo aliandika vitabu. La kwanza, uongo kweli? Uongo kweli? Ninajua kabla sijafa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ya kwamba nikifa leo watu watasema hivi, Shigongo alitoka familia maskini. Uongo kweli? Najua kabla sijafa na kwamba siku nikifa watu watasema Shigongo alizunguka nchi nzima kuwafundisha Watanzania jinsi ya kutoka kwenye umaskini. Uongo kweli? Kama ninafanya hivyo kwa wengine, kwa nini nisifanye hivyo kwetu? CCM oye! Na waahidi nitafanya mambo haya na nitafanya semina hizi bila malipo ili vijana wetu waweze kuzijua mbinu, waweze kutoka walipo. Nataka kuona viwanda vya vijana wa Buchosa huku. Nataka kuona maduka makubwa ya vijana wa Buchosa huku. Na haya mambo yatatokea, na wale yatakayowapata wako hapa wananisikiliza. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, miundombinu yetu. Ilani hii ya uchaguzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, imezungumzia miundombinu yetu. Barabara yetu ya kutoka Sengerema mpaka Nyehunge imetajwa humu ndani. Na Mheshimiwa Rais wetu alipokuja alitamka barabara hii ianze kujengwa kuanzia mwezi wa 12. Mnakumbuka? Mnakumbuka? Huu ni upendo wa ajabu Rais wetu ametufanyia. Ninataka niwaeleze ndugu zangu na mnisikilize kwa makini. Tunazo changamoto za barabara, tutazishughulikia. Mtanituma mimi, nitapambana nao, nitagombana nao, nitatumia uhusiano wangu na watu mbalimbali ili kuleta maendeleo katika jimbo letu. Barabara hiyo tumepewa. Kama tumepewa hiyo moja, hatushindi kushughulikia barabara za Buliaheke. Hatuwezi kushindwa hata siku moja. Kama tumepewa barabara hiyo moja, hatushindi kushughulikia barabara za Kome. Kama tumepewa barabara hiyo moja, hatushindi kushughulikia barabara za Maisome. Ninazifahamu tabu zenu watu wa Mamanyili. Nafahamu tabu zenu watu wa Sukuma. Nafahamu kwa sababu mimi ni mtu wenu, najua na huko ni nyumbani kwetu. Nitapambana kwa ajili yenu na mtaona. Naongea leo kwa mdomo hapa, lakini mtaona. Mtasema aliyasema haya mambo na ameyafanya. Huwa sizungumzi kitu ambacho siwezi kufanya. CCM oye! CCM oye! Afya, afya ndugu zangu, huduma zetu za afya zimeboreka. Mimi najua kwa sababu nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, najua huduma zetu za afya zimeboreka, lakini bado kuna changamoto ndogo ndogo. Lazima tuitekeleze ilani yetu ya uchaguzi. Wahudumu wetu wa afya katika zahanati zetu na hospitali zetu ambao pengine wanawakwaza wananchi wetu, tunawaomba wasiendelee na huo mchezo. CCM oye! CCM oye! Tutapigania madawa. Bajeti ya madawa imeongezeka chini ya John Pombe Magufuli, wote mnafahamu. Tutapigania madawa yapatikane hospitalini, tutapigania vipimo vipatikane, tutapigania huduma ya afya kwa wazee wetu, tutapigania kipato cha TASAF kwa wazee wetu. Mambo haya yote tutayafanya kwa sababu yameandikwa kwenye ilani yetu ya uchaguzi. CCM oye! CCM oye! CCM safi! Elimu imetajwa hapa ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka niseme bado siridhishwi sana na elimu ya Buchosa, siridhishwi. Nitapigania haki za walimu ili walimu walipe mshahara yao kwa wakati na walipwe stahiki zao zote. CCM oye! Walimu wakitimiza wajibu wao, ninawahakikishieni kabisa watoto wetu hawa watafanya vizuri shuleni. Na wazazi, nisikilizeni, nisikilizeni kwa makini wazazi mlioko hapa. Ninajua mnazo ndoto. Wengine wanataka kujenga nyumba nzuri, wengine wanataka kununua magari. Inawezekana hayo magari hamtayanunua nyinyi, yatanunuliwa na watoto wenu. Wazazi wangu hawakuwahi kununua gari. Wazazi wangu hawakuwahi kujenga nyumba nzuri. Waliishi kwenye nyumba mbovu, hawakuwa na gari. Baba yangu alikuwa mfanyabiashara wa samaki miaka ile, na alikuwa na rafiki yake anaitwa Mzee Chimile.
Walikuwa wakichukua samaki Kahunda wanaenda kuuza mpaka Nyeunge mpaka Rebezo kwa baiskeli. Tamaa ya baba yangu ilikuwa ni kununua trekta. Mheshimiwa Mwenyekiti, hakulinunua trekta mzee wangu. Alichokifanya ni kusomesha watoto wake. Watoto wake ndio wamekuja kununua trekta kwa niaba ya baba yao. CCM oye! CCM oye! Wazazi wangu nisikilizeni, ziko ndoto zenu zitaletwa nyumbani na watoto mliowazaa. Wekezeni kwa watoto wenu, muwapende watoto wenu, muhamasishe watoto wenu. Hawa watoto ndio watakuja kuondolea shida zinazowatesa leo. CCM oye! CCM oye! CCM oye! Lazima watoto wetu hawa wapate elimu bora. Hawa ni lazima wapate elimu bora. Kama hawapate elimu bora hawa watoto, na kuhakikishieni kwanza, Wanabuchosa nisikilizeni, sio kweli kwamba hawa watoto ni wajinga. Sio kweli. Hawa watoto wana akili nyingi kuliko mwanangu Baraka, lakini shida ni moja tu, ni kwamba shule wanazosoma lazima shule zao ziboreshwe, na hayo ndio nitakayoyafanya mimi, hayo ndio nitakayosimamia mimi. Tusipoyasimamia haya, hawa watoto wetu watakuwa na feli shule kila siku. Hatutapata wanasheria, hatutapata madaktari, hatutapata mainjinia, hatutapata marais. Hapa inawezekana kuna rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ananisikiliza. Hapa inawezekana kuna waziri mkuu ajaye ananisikiliza. Lakini asipopata elimu bora, na wahakikisheni hawezi kutimiza hiyo ndoto. Itakuwa ni kazi yangu mimi kama mbunge wenu kuhakikisha elimu ya Buchosa inakuwa bora. CCM oye! CCM oye! Haya nayasema hapa yatafanyika. Mnisubiri 2025. CCM oye! CCM oye!
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.